254. Sasa hivi kunaanza kuchangamka. Sasa hivi kunaanza kuchangamka kwa sababu nilisema ni lazima tujue adui wa Kenya anatoka wapi. Kwa sababu kitambo mtu awe na information kwamba nchi fulani inanunua figo, nchi fulani inanunua bone marrow, nchi fulani inatafuta damu, huwa ni lazima kutakuwa na yule mpeleka habari. Nimeanza na kucheka kwa sababu munapiga president wenu, halafu at the same time nyinyi ndio mnahangaika kutafuta kazi mataifa ya nje, halafu muko na wale wanaotoa zile information. Unajua, nilisema wale wahalifu wanaocheza karata zao wacheze karata zao vizuri. Yes, wanacheza hizi karata zao, lakini wanashindwa na kuzipanga. At the same time wanataka wapeane information, at the same time wanataka waonekane wamefanya kitu ya maana, at the same time ni wao wamecreate zile drama. Sasa hivi nimehama kutoka kwa madaktari, watu wa makanisa, walimu. Sasa hivi nimeingia kwa watu wa media, kwa sababu kuna kitu nakiona, kuna kitu nakiona na nataka mtu mwingine pia akione. Kwanza nizungumze na jamaa zangu wa kutoka pwani. Unajua sisi watu wa pwani tumewekwa ni wapenzi wa roho za imani. Maskini, yani sisi tunachangia, tumewekwa kundi la kuchangia. Maskini hata hajafanya chochote, maskini hata hajafanya chochote. Kwa nini nataka leo kuzungumzia watu wa media, watu waliosimama mbele ya kamera wakajifanya wako na huzuni? Niliuliza, wana huzuni ya nini? Wanahuzunishwa na nini? Ni kitu gani kinachowahuzunisha? Kwa sababu mimi ninachokiona sana, wao hutaka ile red point wapate kuchapisha habari zao motomoto, na sio kuchapisha tu, huenda hata ikawa hizi habari wanazicreate ndio zinafikia huu upande mwingine wa makanisa, wa mahospitali na walimu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Barua iliyotumwa kwa mfalme wa Uholanzi ilitumwa na nani na ilienda na chombo gani? Ati Gen Z wameandika barua kwa mfalme wa Uholanzi asije Kenya. Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Katika mataifa yaliyotajwa na Marekani, yes, kwa sababu Wamarekani wamechoka kutumiwa vibaya, wamechoka kutumiwa vibaya, inabidi waongee, inabidi watoboe siri. Katika mataifa ambayo ni daraja ya wahalifu, Uholanzi ilitajwa. Sitazungumzia Uholanzi, mimi sijui maisha ya kule, nazungumzia kile ambacho ninaweza kukizungumzia. Nataka kuzungumzia taifa letu la Kenya kwanza. Eti Gen Z waliandika barua na unajua kuna vitu vingine, tuchukulie tukio la Mheshimiwa Rais kupigwa na kiatu. Hii pia tutasema ni serikali, eh? Kwa sababu polisi wangefyatua tear gas, media zingeenda mbio zikasema ni serikali. Sasa hii ya sasa kiatu kimepiga Mheshimiwa Rais, hii nao pia tutasema ni serikali. Kwa nini leo na involve media na kwa nini nitakuwa nikiinvolve kwenye mazungumzo yangu? Niliambia kile kitakachotokea nitakiongelelea kwa sababu nataka mwingine akione kama vile ninavyokiona mimi. Twende kwa watu wa medias. Wanajitapa, wanajigamba, wanafanya kazi nzuri, wanakuwa kioo cha jamii, jamii ambayo kila asubuhi inapotoka wanajifanya wanatangaza haki, haki ambayo miaka nenda miaka rudi mwananchi haipati. Eh? Mshajiuliza haya maswali kama ninavyojiuliza mimi? Hmm? Kila wakati wanaandika eti wananchi wanapigana na corruption, wananchi corruption ambayo haiishi, haiondoki.
haimaliziki, haijulikani ni nani anapeleka ile corruption, ili ionekane ni serikali. Wajua kuna vitu vingine hata kama unavumilia kuvisikiza, lakini majibu yanakuja tofauti kwenye kichwa chako. Sasa nataka watuelezee kile kitu muhimu ambacho wametufanyia mpaka tukaona yes, mashirika ya habari wametufanyia kitu cha maana, ama tuseme kama si media hatungefika hapa, kwa sababu mimi kama sio simu yangu kununua simu, kuweka data na kufungua internet nisingeongea. Sasa nataka hawa wenye experience watuelezee, ama wenye ujuzi, ama wanaolipwa watuelezee, kwa sababu kile ninachokiona mimi ni kama ambaye media zetu zinatumikia watu wengine, wanalipwa na watu wengine kutafuta information ya kuumiza serikali ili serikali isimhudumie mwananchi. Mfano mzuri niliwaelezea kwenye video zangu za nyuma kuhusu matibabu na kuhusu skuli. Tuache haya mengine, maji, umeme, nini, tuache, kwa sababu pia tunataka tufanye utafiti tujue ni mashirika ya serikali yanapokea pesa kutoka serikalini ama hayapokei pesa, kwa sababu ni sisi wananchi ndio tunaoonewa hapa, ni sisi wananchi ndio tunaodhulumiwa, kwa sababu sisi hatuna pesa ya lawyer, sisi hatuna pesa ya kulipa polisi ende akafanya uhalifu, sisi hatuna pesa ya kulipa inaitwaje bond. Sisi ndio tunaoonewa, kwa sababu sisi ni kama ambaye hatuna sheria. Sheria yetu ni moja tu ya kupiga kura. Na nimesikia Mr. Gachagua anasema milioni 45 ya watu wa Kikuyu ndiyo iliyompatia Rais Ruto kura. Kwa hivyo kumaanisha kwamba yeye anataka kusimama kule Kikuyu kwa sababu kuna kura milioni 45 ili awanyanyase wa Kikuyu. Yes, unajua ni lazima tuongee hata kule Kikuyu pia, si kwamba eti anajipiga kifua eti sijui ni mtu wa Murima tumuogope, kwa sababu kule wako wanaoteseka. Ukizungumzia Kenya na watu wanaoishi maisha mazuri, zungumzia Nairobi. Above ya huko, behind the huko, hakuna mtu mwenye maisha mazuri. Watu wanalia, kila mtu analia na kila mtu analilia serikali, halafu serikali yenyewe inajitahidi, inapigwa na kiatu. Serikali inapigwa na kiatu. Sasa ni kwa sababu gani nimeweza kuchambua kuwa watu wa media wako katika mrengo wa watu wa makanisa, wako katika mrengo wa walimu, wako katika mrengo wa wanasheria, wako katika mrengo wa madaktari? Kwa sababu gani nimewaletea hili jawabu? Kwa sababu wakati wa Kenya wanauliwa ama wanauana Saudi Arabia, ni information gani media zetu zilikuwa zinatuletea? Ni information gani media zetu zilikuwa zinatuletea? Kila siku kwenye taarifa ya habari ni machozi, Mkenya ameuliwa Saudi Arabia. Media zinatuletea taarifa, Mkenya ameuliwa na Waarabu, media zinatuletea taarifa. Mpaka mimi nilipoingia Facebook, kwa sababu nilikuwa nikiscreenshot taarifa za Kenya, ndani ya mwezi mmoja akiuliwa Mkenya mmoja Saudi Arabia, nchini Kenya pameuliwa Wakenya 30. Sasa ikabidi niwe nina screenshot habari za Kenya nikiweka kwenye Facebook page yangu kuuliza watu, na hii pia ni Kenya, ni Saudi Arabia. Hawa pia Wakenya wameuliwa na Saudi Arabia. Kwanza nilianza kuweka zile akili za watu sawa ili watu waweze kufikiria. Nikawa nauliza, hii pia ni Kenya, ni Arabuni, ni Waarabu wameua hawa wa Kenya. Mpaka watu wakaanza kureason. Sasa wale wenye wanaishi kule Saudi Arabia wakaanza kuchukua zile video vile Wakenya na Wakenya wenyewe wanavyouana, wakaanza kuposti kwenye mitandao ya TikTok. Ndio sasa tukaanza kuchangia hili swala, na hili swala nina imani halijaondoka kabisa, bado Wakenya wanakufa, bado watu wanakufa, wanauana kule Saudi Arabia, kwa sababu kuna video moja pia nimeiona, lakini ninataka kuifanyia uchunguzi vizuri, kwa sababu hii video imetoa information kwamba ni Waganda wanaua wa Afrika, Waafrika ambao sijajua kama ni Wakenya ama wanatoka taifa gani, lakini niko na information za Uganda kwamba kule Uganda pia kuna watu wanauliwa kule. Kuna kijana mmoja alienda kusoma kule na akarudi Kenya akawa muuaji, lakini sitaki kuzungumzia hizo taarifa kwa sasa, bado nazifanyia uchunguzi kwanza.